Na hii ni ripoti kutoka hapa nje ya uwanja, namna ambavyo mashabiki wa mnyama kwa maana ya Simba Sports Club wakiwa wanaendelea kumiminika kuwasili hapa, kama ambavyo wanashuhudia kutokea kule barabarani, makundi ya watoto, watu wazima, wanawake kwa wanaume wanaendelea kumiminika hapa. Tayari Mpenja TV kuhakikisha kwamba tunakuletea mfululizo wa tukio hili. Mimi ni Latifa Anafi, nyuma hapo ni Luge da Pablo. Tazama namna ambavyo wanasimba wanaendelea kumiminika hapa. Huu ni mchezo wa marudiano katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo wa awali klabu ya Simba ilipata suluhu katika uwanja wa ugenini dhidi ya Al Ahli Tripoli. Leo ni mchezo wa marudiano, mchezo ambao unakwenda kutoa mtu mmoja ambaye atakwenda kutinga hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Je, ni mnyama Simba au ni Al Ahli Tripoli? Mchezo huo ni majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ambapo hamasa zilianza mapema kabisa zikianzia pale maeneo ya Karume, Ilala jijini Dar es Salaam, zikafuata Kibaha maili moja, zikamalizika pale Mbagala ambapo biliani iliyo hii yote ikiwa ni kuchagiza, lakini pia ikiwemo uuzwaji wa tiketi kuhakikisha kwamba uwanja unajaa siku ya leo. Wanasimba hawa hapa. Bana wanasimba, njoo tuzungumze kidogo. Hawataki kuzungumza, wanataka kuzungumza. Bana, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona kama umepoa? Al Ahly anakutisha.
Antishi.
Tripoli huyo.
Lazima chapike, lazima chapike na tunamrudisha nyumbani kwao.
Yaani chache chache ngapi Tripoli anakaa?
4 4. Cha kuambia karibuni uzimuni. Waambie hivyo.
Yaani karibuni?
Wakaribie uzimuni, lakini lazima waende.
Yaani sio machinjioni, hapa ni
Yaani uzimuni.
Unawaambia Al Ahli Tripoli.
Wanakufa 4.
Wanasema wana mabululu.
Mabululu yupo pale spare JR anaitwa Hamza. Anamzima vizuri.
Yaani ana mzima na haonekani.
Haonekani kabisa, lazima apatiane.
Wewe. Hebu tupangie, unatamani kikosi kiwe cha namna gani leo hii dhidi ya Al Ahli Tripoli majira yale ya saa
Golini kama kawaida Kamala, namba 2 kama kawaida Kapombe, namba 3 Zimbwe JR, 4 na 5 akashe Malone Fondo na Hamza spare JR. Pale chini kwenye kiungo asimame Yusuf Agoma double pivot na Deborah Fernandez Mavambo.
Wewe makambo.
Juu yao acheze Jinchaze Aua. Pembeni atoke Edwin Balua kama kawaida left footer, kulia atoke Joshua Mutale. Mbele amalizie Ateba.
Ateba.
Wamekufa mapema.
Yaani hapo saba hizo hapo.
Yani hamna 4. Hamna 4.
Makundi yale.
Kwenda mapema.
Mapema. Umefika mapema unatokea wapi ndugu yangu?
Kigamboni.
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 Utoke mbali. Hebu waambie wale wanasema wao sasa hivi wako nyumbani wakutazama kupitia Mpenja TV.
Karibu. Wana Simba ondoe hofu, ondoe hofu na ambao hawajakata tiketi wakate tiketi waje uwanjani. Ambao wataangaliza nyumbani waangalie, lakini leo ushindi lazima na ni muhimu kwenda makundi. Hatujawahi kufeli.
Hebu fanya kama unachinja hivi Tripoli unawachinja.
Wameisha.
Bana, huyo ni mwana Simba kutokea Kigamboni akiwa ameeleza hapo kwamba hamna. Bana mwana Simba, njoo tuzungumze ndugu yangu. Wanakimbia. Familia, hii familia bila shaka. Njoo tuzungumze na familia ya wana Simba. Tuzungumze. Mambo? Unaitwa nani? Shabiki wa Simba? Au baba amekulazimisha kuja uwanjani? Umezingatia jezi nyeupe?
Naam, kama kawaida.
Umezingatia jezi? Basi una balaa.
Ah.
Bana, mko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Mbona mnakaa mbali? Njoo tuzungumze. Bana, uko vizuri?
Hai Mpenja TV, puliza wasikie, puliza, puliza wasikie, puliza wasikie.
Puliza?
Yes, nadhani mmesikia.
Nyonge sana.
No, vibe la kutosha kabisa.
Yaani leo wana Simba mnajiamini au mnakuja hapa kinyonge?
Tuko vizuri, tuko vizuri. Kuna mtu anakufa 4, kwa tuko poa, ndio maana tuna confidence ya kutosha.
Kwa nini nne? Yaani kila mwana Simba nikimuuliza anasema nne kuendelea.
Kwa sababu yeah, tunajua kikosi chetu kiko vizuri, wewe mwenyewe unaelewa.
Wale nao wanasema eti wamejipanga.
Subiri utaona, acha wajipange, watapalanganyika. Muda sio mrefu utaenda kuona.
Yaani nanye. Asante.
Yes, shukrani.
Bana, huyo ni familia kama ambavyo wanashuhudia hapo, baba, mtoto, mama, vijana kwa wazee, makundi kwa makundi wakiwa wanaendelea kumiminika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba ile hamasa ambayo imefanywa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally inatimia kama ambavyo Wenyewe walikuwa wanazungumza kwamba uwanja huu unachukua watu zaidi ya 60,000. Bana, mwana Simba, mwana Simba unakimbia. Uwanja huu unachukua watu zaidi ya 60,000. Kwa hiyo mashabiki 60,000 lazima wapatikane hapa na zaidi kwa ajili ya kuipa sapoti, na kama ambavyo amezungumza meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, amesema kwamba yale yaliyotokea Libya tayari yamekwisha kutokea. Hapa ni kuishangilia Simba ikifanya vizuri na kuizomea pale ambapo Al Ahli Tripoli watakuwa pengine wameushika mpira. Hiyo ndiyo tamaduni ya Tanzania, kwa maana isije ikatokea vurugu yoyote, hata chupa tu pengine isije ikaweza. Hao ndo wana Simba wenyewe, unacheki vigoma hivyo bana. Wana Simba njooni mpoe kwanza hapa, vibe lianze kidogo.
Jamani, tupo tupo, wana Simba tupo, leo lazima tushinde.
Sisi tunapoa.
Wewe ngapi?
4-5, watoto wadogo wale.
Hapo wanasema unajua mnajiamini.
Kwa hajatusumbua, atatusumbua hapa. Tushtui.
Yaani wameisha.
Wameisha, yani hiyo imeisha.
Bana, hebu boost kidogo Kigoma. Ah, mna balaa.
Sisi tunatisha mama.
Mnatisha eh?
Tunatisha.
Yaani saa 10 ile mpaka na nusu Al Ahly anatetemeka.
Sisi mwanangu kwa kawaida kwamba sio wa kwanza, sio wageni wa haya mashindano. Nashangaa wenzetu wanapata mabonanza yale, wanapiga makelele nini.
Bonanza sasa hapo, yani wataje kwa majina wale wenzenu kina nani?
Yanga nifiche nini? Yanga lile bonanza timu haijawahi kushiriki hata mashindano hata mwaka mmoja.
Kumbe ile bonanza.
Hajui hata process zenyewe wanatakiwa wafanye nini. Unaenda kumfunga mtu goli 7, washinde sasa hivi kuanzia hii hatua wanaenda washinde goli 3 kila mechi.
Wewe umeona wenyewe wanakuambia wanaomba dua kukutana na Mamelodi kwenye makundi.
Wanaomba dua. Mamelodi sio wabaya kama hivyo wanavyofikiria mwaka jana. Mamelodi sio wabaya. Mamelodi wazuri sio kama wanavyofikiria mwaka jana, wakutane nao. Na sisi tunaombea dua vile vile wakutane nao.
Lakini leo kubwa yote kwa yote mnyama
Mnyama anavuka anakwenda makundi.
wewe uogopi.
Hatuogopi, hatutishiki kabisa.
Ndio maana umekuja mapema.
Mapema kwa sababu tuna uhakika na hatua hizi sisi tunakwenda, kwa sababu kinachotufanya kwanza tuwe na morali na sisi wenyewe washabiki wanachama, au sio? Viongozi wenyewe nao wanatupa motisha. Jinsi wao wanavyopambana na wanavyopambania timu na timu yenyewe jinsi inavyopambana japokuwa wageni, na sisi wanatugea motisha. Wanatupa motisha.
Hebu Kigoma akiwezi kwenda vivi bila nyimbo. Weka maneno ndugu yangu hapo. Mwitikiaji yupo.
Yani kwamba niimbe.
Au wimbe.
Mimi naweza nikaimba nyimbo
Hebu pasha kidogo, pasha pasha joto. Yaani Al Ahly akiona anasema huko kazi ipo.
Simba yo, Simba yo. Sasa
Simba yo, Simba yo.
Simba yo, Simba yo.
Simba yo, Simba yo.
Mama tia dua, kama tua uwe, mama tia.
Yalla. Inatosha ndugu, usimalize sauti.
Au sio? Hivyo ya mama.
Bana, hiyo ni ripoti kwa ufupi namna ambavyo mambo yanaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini yote ni kukusogezea namna ambavyo mambo yanaendelea. Na lugha na Pablo na balaa sana.